Yo, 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 it's Diamond Platnumz again. Anatupeleka worldwide kwa mituzo tuzo. Yes, Diamond Platnumz bana ametutoa kimaso maso Tanzania to the world kupitia tuzo za MTV EMA 2023. Big shout kwa wote ambao mlivote kwa ajili ya Diamond Platnumz kwa sababu imerudi bana, ni ya kwetu bana. Iko nyumbani. Ai, wafahamu mchezo nini? Actually, hafla za tuzo za MTV EMA 2023 zilipangwa kufanyika jana huko Paris nchini Ufaransa, lakini zilisimamishwa kutokana na mzozo unaoendelea kati ya Israel na Palestina. Na MTV wao wamechagua kutoendelea na hizo hafla na kupanga kwamba zitafanyika Novemba 2024. Lakini kizuri ni kwamba tayari wametangaza majina ya mastaa walioshinda tuzo hizo, ambapo Taylor Swift, huyu ni msanii kutoka pale nchini Marekani, anafanya kazi zake pale nchini Marekani, ndiye msanii aliyenyakua tuzo nyingi zaidi kwa tuzo za MTV EMA 2023, ambapo yeye aliondoka na tuzo tatu akifuatiwa na Jungkook pamoja na Maneskin na my girl Nicki Minaj, ambapo wamechukua tuzo mbili mbili kila mmoja. Sasa ngoja nikupe listi ya baadhi ya mastaa walioshinda tuzo hizo za MTV EMA 2023, ambapo kuna Rema kutoka Nigeria, yeye ameshinda Best Afrobeats, alafu kuna Lana Del Rey, yeye ameshinda Best Alternative, alafu kuna Taylor Swift ameshinda Best Artist, alafu Best Collaboration amechukua Karol G pamoja na Shakira TGQ, alafu kuna Best Electronic kuna ni DJ David Guetta, alafu kuna Best Hip Hop Nicki Minaj, Best K-pop Jungkook, alafu kuna Best Latin Anitta, kuna Best Live Taylor Swift, kuna Best New amechukua Peso Pluma, alafu kuna Best Pop Billie Eilish, kuna Best Push Tomorrow and Together, alafu kuna Best R&B kuna Chris Brown, hapo ndo ameshinda, alafu kuna Best Rock kuna Maneskin, alafu kuna Best Song kuna Jungkook featuring Latto, ngoma inaitwa 7. Best Video amechukua Taylor Swift, ambapo ni video yake ya Anti-Hero, ambapo hii inakuwa ni tuzo yake ya tatu. Lakini pia kuna hii full list of 2023 MTV EMA Best Local Act Awards, ambapo Best Africa I mean Best African amechukua Best African Act amechukua our very very own artist, our very own proud artist Diamond Platnumz. And then kuna Best Asian Act, huyu ni Be First, alafu kuna Best Australian Act amechukua Kylie Minogue, alafu kuna Best Brazilian Act amechukua Mature, alafu kuna Best Canadian Act amechukua Shania Twain, kuna Best Caribbean Act amechukua Young Miko, kuna Best Dutch Act amechukua Fleming, kuna Best French Act amechukua Big Flo and Oli. So yeah, hao ni baadhi ya washindi ambao waliondoka na ushindi wao, na ilikuwa njema sana kwa sababu kitu kinaitwa ushindi ndo kitu kila mtu anataka. Big shout to Diamond Platnumz, can't stop thinking about him. Oh my God. He did well, he did well kwa kweli, kwa kweli. I don't know what to say, but una lolote, just drop your comment there. Hongera kwa washindi wote wa tuzo za MTV EMA kwa mwaka 2023, lakini hongera nyingi sana na zidedicate kwa Diamond Platnumz, our very own brother. Bye bye. Drop your comment there.